Baadhi ya wazee wa jamii ya Tigania wamtaka MCA wa Wabera kujiunga na Gavana Guyo. Baadhi ya wazee kutoka jamii ya Tigania hapa Isiolo wamemtaka mwakilishi wadi ya Wabera Salesio Kiambi ajiunge na Gavana Abdi Ibrahim Hassan kwa manufaa ya wanawabera. Akizungumza na wanahabari, John Kathiari ambaye ni mwenyekiti wa baraza hilo amesema kwamba wangali wanamuunga mkono Bwana Kiambi, hivyo kumrai kujiunga na Gavana Guyo ili kufanya kazi ya maendeleo.
Leo tumekutana kuita Kiambi au MCA Wabera kumwambia tuko na yeye, lakini tungefurahi sana akiwa anafanya kazi na serikali ile iko. Serikali ile iko wakati huu sisi wenyewe tunaitambua. Tunasema kwamba huwezi kupigana na serikali ilichaguliwa. Tuongojee tuendelee 2027 tujue nani atakuja na tutampa hiyo mkono. Lakini wakati huu gavana wa Isiolo ni Abdi Hassan Guyo, na tungeomba tuendelee pamoja na yeye mpaka wakati kuishe, ndio tujue vile njia ile tutakwenda wakati huo. Lakini wakati huu ni wa maendeleo, tunataka maendeleo wakati huu. Kwa hivyo tunamuomba sisi tukiwa wana Tigania elders tukae pamoja na tueleze kitu inafanya yeye atoroke kwa ile serikali iko wakati huu. Tujadiliane, tuone njia smart ni gani ili tuendelee, kwa sababu tunaona ofu akiwa kando.
Mzee Kathiari amesisitiza kwamba wazee hao wataketi kwenye meza ya mazungumzo na mwakilishi wadi huyo kujadiliana njia mwafaka ya kuendelea kufanya kazi na gavana.
Sisi tumeketi na tukafikiria, tukasema wakati huu tunataka ile shinda iko aje aketi na sisi atuambie shinda ni 1 2 3, tuungane pamoja tuende mpaka kwa huyo governor atueleze shinda iko wapi, ili tuende barabara moja. Sisi kama wale tulivutia voters wake, tunaomba akae na sisi. Wakati tunajua kila mtu anatafuta, lakini hatutaki ile political siasa ile ya watu kufuruta mkono hii na mkono hii, kwa sababu labda iko kitu inatakana baadaye. Sisi hakuna kitu tunataka isipokuwa maendeleo katika hii Isiolo.
Kwa upande wake, Bwana Lawrence Kanampio ambaye ni msimamizi wa baraza hilo ameongeza kusema wanaunga mkono kikamilifu salamu za handisheki kufanyika kati ya Gavana Guyo na mwakilishi wadi wa Wabera ili zile miradi ambazo anahitaji zifanyike zinatimizwa kwa wakati mwafaka.
Ni MCA wetu ambaye tunampenda, Salesio Kiambi. Nataka kukuambia Kiambi ya kwamba hii sasa ndio damu yako. Hawa ndio ambao wanajua ile kilio kama tunaweza kukosa ile kiti ya Wabera. Hawa wako hapa wanakupenda na kukujali, na kile kiko number 1 katika mioyo yao ni vile pia 2027 tutaweza kupata hiyo kiti ya Wabera, wewe bado uendelee kukalia. Na jambo moja ambalo wameona ni ya kwamba uweze kushirikiana na ile serikali iliyoko, na ndio sababu mheshimiwa, hawa wazee wanasema ya kwamba wanahitaji handshake yako pamoja na governor. Wazee mnahitaji handshake ya Kiambi, si ndio?
Yes.
Wazee wanahitaji handshake ya mheshimiwa Kiambi pamoja na governor, na wao wamesema ya kwamba watakuwa katika mazungumzo, kwa sababu mheshimiwa wetu amesema mambo mengi yale ambayo wameagana na governor hajatekelezwa, lakini wazee hawa wa Tigania wamesema ya kwamba watakuwa katika meza ya mazungumzo ili wahakikishe waone ya kwamba yale maendeleo ambayo mheshimiwa wetu ataitisha katika Wabera yataweza kutimizwa.
Hayo yakijiri, Joseph Kimathi ambaye ni mwenyekiti wa jamii ya Tigania wanaoishi hapa Isiolo amesema kuwa gavana hajashindwa kutekeleza kazi yake ipasavyo isipokuwa Kuna baadhi ya watu wachache wamekuwa vizingiti kwake, akiwataka wampe nafasi tosha kuwahudumia wakazi ndani ya muda ambao umebakia.
Gavana wetu ambaye ni Abdi Hassan Guyo, kweli si ati hajafanyia watu wa Isiolo maendeleo. Shinda ni wale watu ambaye wanakuanga na personal interest, kwa sababu kama hujafanyiwa wewe binafsi ni lazima utafute mambo ya kuongea. Na ningependa kusema hivi, gavana apewe nafasi afanye kazi, atimize manifesto yake, kwa sababu kwamba kuna miaka 2 imebaki, na ile miaka 2 imebaki si ati tunaweza kujaji mtu na bado hajamaliza tamu ile ambaye alichaguliwa. Ningeomba kama kuna mtu ambaye anataka hii kiti ya gavana, asiitake kiti kwa njia ya mlango ya nyuma, atafute kura pia 2027, wamenyane kwa debe, ule atashinda ndio atakuwa gavana hiyo wakati.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.